Mtazamaji wa Komba TV, karibu tupeni taarifa za kimichezo zile ambazo zinaendelea kushika hatamu kwenye mitandao ya kijamii. Yapo mengi ambayo yanaendelea huko katika upande wa michezo na burudani, na hapa Komba TV sisi ndo nyumbani, sehemu pekee ambapo unapata zile taarifa pendwa kuhusiana na vilabu vyetu ama taarifa zile za kimichezo ambazo zinaendelea kushika kasi kwa hapa nyumbani Tanzania. Kumbuka winga tishio, winga teleza, niko hapa kukujuza kile ambacho nimekuletea hii leo. Leo hii nimekuletea taarifa kutoka kwa maafisa habari wawili. Nazungumzia afisa habari wa klabu Young Africans, namzungumzia Ali Shaban Kamwe, na upande wa wekundu wa Msimbazi ni naye meneja wa kitengo cha habari na mawasiliano ndani ya Simba Sports Club, sio mwingine, namzungumzia Ahmed Ally. Yuko hapa, niko na taarifa zao wanahusiana na nini, na leo hii wamekuja kwenye Komba TV, kuna taarifa gani? Kumbuka tunadhaminiwa na Fixed. Hawa ni watengenezaji na warekebishaji wa simu za mkononi, wanapatikana pale Makumbusho Complex, floor ya kwanza, chumba namba 17, wanapatikana hapo. Kama unahitaji simu yako kurepewa, inahitaji kubadilishiwa speaker, marekebisho yoyote ya simu, basi mabingwa ni Fixed. Kwa nambari za simu unazoziona hapo ndo nambari za simu ambazo unaweza kuwapigia wakakufuata hapo ulipo. Wanasema door to door, wanarekebisha simu za mkononi. Tuachane hivyo ama tuanze hivyo? Hawa ni washirika wetu ambao wanatupa nguvu kubwa sana hapa ndani ya Komba TV. Leo hii nimekujuza hapo awali, ninayo taarifa kutoka kwa maafisa wa habari wawili. Wote ni maafisa habari wa vilabu pendwa hapa nyumbani Tanzania. Kwa upande wa Yanga ni Ally Kamwe pamoja na Wekundu wa Msimbazi ni ndugu Ahmed Ally. Hawa hii leo wanaendelea kufanya hamasa kuita mashabiki kwenda uwanjani kujitokeza kwenye michezo ya weekend hii. Unakumbuka kuna kiputa ama bilinge bilinge za ligi ya mabingwa barani Afrika kwa wekundu wa Msimbazi, ambapo tayari Raja Casablanca wako hapa nyumbani Tanzania kwenda kukabiliana na wekundu wa Msimbazi. Kwa upande wa Young Africans, TP Englebert Mazembe tayari wameshaonyesha kikosi chao ambacho watakuja kucheza na Young Africans kwenye siku ya Jumapili, wao wanaita Super Sunday, na kikosi chao tayari kimeshaanza kutoka TP Mazembe kule, nazungumzia DRC Congo, Jamhuri ya Kidemokrasia ya Congo, kuja kutoa kwenye ardhi ya taifa la Tanzania, nikimaanisha kwenye uwanja wa Benjamin Mkapa na kwenye jiji hili la Dar es Salaam. Taarifa zinasema kwamba maafisa habari hawa wawili ambao wapo katika kuita mashabiki zao kwenda uwanjani kujitokeza katika siku hizo mbili ambazo nimekujuza, wengi wakisema kwamba Young Africans kwa upande wa Yanga, maafisa wa Yanga wamewaiga wekundu wa Msimbazi, maana wao Simba wao ndo wana heka heka hizo toka kuingia kwa Bwana Ahmed Ally kuanza kuwa meneja wa kitengo hicho, ndo alianza na mtaa kwa mtaa msimu uliopita walikokuwa wanashiriki kombe la shirikisho barani Afrika, akaendelea nalo mpaka hivi sasa yupo tayari mtaa kwa mtaa akiwa anaita mashabiki, na hiyo ilimlipa. Unakumbuka mashabiki walivyokuwa wanajaa kwenye kila mechi ambayo alikuwa akipita mtaani kuwaita mashabiki kwenda kujitokeza kuwasaidia wachezaji, maana tunafahamu kwamba mashabiki ni wachezaji wa 12 uwanjani, wanatakiwa hivyo kwenda kuwashabikia ili waendelee kupata morali. Kwa upande wa Young Africans hii leo afisa habari Ally Kamwe naye ameweza kutoka mtaani, amezua mijadala mikubwa sana baada ya watu wengi kusema Yanga wameshindwa kuja na mtindo mpya, wamewaiga Simba namna kuita mashabiki hapa na pale. Wengi wamezungumza mengi kuwafananisha maafisa habari hawa wawili ni kwamba wamekosa idea mpya ya kuja nao ili kuita mashabiki, lakini vyote kwa yote ni kikubwa ukiwa wanaita mashabiki wao kwenda kujitokeza kwenye upande huo. Ally Kamwe wengi wakisema kitu kimoja tu ambacho amesahau ambacho hajakifanya ni kubeba kispika kile ambacho Ahmed Ally kimekuwa maarufu sana kwa upande wake, wengi mpaka wakimuita Ahmed Ally semaji la kafu spika. Kwa upande huo Ally Kamwe hajaweza kubeba kispika ila kupita mtaani. Leo hii alikuwa Mbagala na kulikuwa na umati mkubwa wa watu ambao wanamsikiliza wakiwa na gari lao pembeni kwa ajili ya kukata tiketi. Je, kama wewe mdau wa Komba TV umeonaje hili sakata la maafisa habari hawa, kila mmoja akidai kwamba yeye ndio wa kwanza kuanzisha wenzake? Kwa upande wa Simba wakidai kwamba Young Africans wameiga, kwa upande wa Yanga wanasema wao walianzishaga hivyo toka 2019 walikuwa na mtindo wa kufanya hivyo, kila mmoja akiona hiyo ni idea yake. Nimekuletea hapa taarifa za maafisa hawa habari wawili ambao kila mmoja yuko na jukumu la kuita mashabiki kwenda kujaza uwanja wa Benjamin Mkapa, wengi wakiita full house, na Simba walishadhihirisha hivyo kujaza Uwanja ule wa Benjamin Mkapa. Sio mara ya kwanza walishawahi kufanya hivyo, tuna mifano kadha wa kadha walishawahi kufanya hivyo na vilabu vikubwa kama Al Hilal, Al Ahly wa pale nchini Misri walishawahi kuanguka kwa umati ule wa watu ambao wamejazwa pale kwenye uwanja wa Benjamin Mkapa. Tutaona kwa Young Africans italipa kupita mtaa kwa mtaa kuita mashabiki na kuwauzia tiketi. Unafahamu kwamba italipa siku ya Jumapili, tutashuhudia hapa hapa ndani ya Komba TV. Nitaendelea kukuletea mengi ya kimichezo. Winga Tishio nilikuwa hapa.